Urithi TV, thamani ya utamaduni.
Naitwa Mwami Kidudu, ni kiongozi wa mila na desturi mkoa wa Kigoma kutoka wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma. Neno mwami ni neno la Kiha, ni sawa na wenzetu kule Tabora Wanyamwezi wanaita watemi, na tukapewa nafasi nyingine, tukapewa na wenzetu wageni wakatuita machifu. Mimi nilihitaji niulize swali moja. Hivi nyumba hujengwa kwa nyakati ngapi? Watu wawili tuwajibu. Nyumba hujengwa kwa nyakati ngapi? Moja. Mbili. Nyumba hujengwa kwa nyakati ngapi? Na kupaua. Sawa. Mmejibu vizuri. Ni kweli nyumba hujengwa kwa nyakati tatu. Lakini jibu lake la kwanza, nyumba hujengwa kichwani. Unafikiri kwanza ninahitaji kujenga nyumba, na ramani yako unataka iweje? Baada ya hapo unaitoa kwenye hatua ya kwanza, unaitoa kichwani, unampa mtaalamu anakucholea nyumba unayohitaji. Na hatua ya tatu unampa fundi. Huwezi ukaanza msingi kupaua, hivyo vitu vimetoka mbinguni, lazima viwe vimetoka kichwani. Kwa hiyo msingi wa maisha yako ni kile unachokifikiria wewe uishije. Lazima uanze na kichwani. Unaanzaje kutengeneza huo msingi, hiyo ramani ya maisha yako? Baada ya kusema hayo, nitoe hotuba fupi kutoka kwa viongozi wa kimila. Awali ya yote, ninapenda kumshukuru Mungu kwa kutujalia uhai hadi leo tumeweza kukutana hapa. Aidha, nitumie wasaa huu kutambua uwepo wa mgeni rasmi Mheshimiwa Balozi, lakini pia Mheshimiwa Balozi wa Urusi nchini Tanzania, viongozi wa kimila, viongozi wa taasisi binafsi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya viongozi wa kimila Tanzania, tupende kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Chifu Hangaya ambaye ndio chifu mkuu wa machifu, kwa kuimarisha diplomasia duniani, diplomasia ambayo imeendelea kuleta neema kwa Watanzania kitaifa na kimataifa katika ustawi wa kiuchumi na kijamii. Pia tunawapongeza watendaji wa kongamano la Global Ambassador, hususan taasisi ya Abdad Foundation, kituo cha utamaduni cha Tanzania Urusi, pasina kuwasahau washiriki kutoka makundi yote ya kimkakati mliokusanyika hapa kupata chakula cha ubongo kiletacho uhai wa mwili na taifa. Kongole sana. Ndugu zangu, Umoja wa Viongozi wa Kimila Tanzania unafanya kazi chini ya sheria, kanuni na taratibu zinazowaongoza Watanzania katika mambo mtambuka. Aidha, umoja huu unawajibika katika kutoa elimu, maoni, ushauri na makatazo kwa jamii kwa mustakabali wa maendeleo ya Tanzania. Kupitia kongamano hili la Global Ambassador Summit 2024 lililobeba ujumbe wa Empower Youth in International and Diplomacy, kutoka wito kwa Tanzania kuendelea kuulinda umoja na mshikamano pindi wawapo ndani au nje ya mipaka ya Tanzania, kwa kushikamana katika kutafutiana nafasi za masomo, ajira, kuleta fursa za uwekezaji nyumbani. Na kupitia kongamano hili, viongozi wa kimila tunatoa shukrani kwa shirikisho la Urusi Kwa kuendelea kuwa miongoni mwa mataifa yanayotoa fursa za kimasomo, ajira na uwekezaji wa kimkakati nchini Tanzania. Kutunza afya, ndugu zangu, sote tunafahamu kuwa mafanikio ya mwanadamu awaye yoyote yanachangiwa na uimara au timamu wa afya ya mwili na akili yake. Hivyo, kupitia wakati huu tunaomba kuwakumbusha Watanzania kuhuisha tabia ya kutumia vyakula vya asili, tiba asili ambazo zimethibitishwa na kada maalum ya idara utoaji wa tiba asili nchini, kufanya mazoezi pamoja na kuzingatia kanuni za usafi wa mwili, makazi na mazingira. Kwa kufanya hayo, taifa litapunguza idadi ya raia wenye magonjwa hatari, mfano ugonjwa wa kisukari, kiharusi, ugonjwa wa moyo na shinikizo la damu, maradhi ambayo hugharimu kiasi kikubwa cha fedha za matibabu, kuzitia familia katika wimbi la umaskini na vifo. Tunza afya ili kusudi upate nafasi kubwa ya kulitumikia taifa letu kwa muda tarajiwa. Mila na desturi ni miongoni mwa vitu muhimu kuvilinda au ni utambulisho wa mtu pindi awapo popote pale duniani. Huko nje watu wanatambuana kwa lugha, mitindo ya maisha yao, na tumedokezwa kuwa katika kadamnasi hii kuna Watanzania wanatarajiwa kwenda masomoni ughaibuni Urusi. Wito wetu kwenu, enendeni mkajifunze siha njema na hata msisahau malezi, mila na desturi zetu. Na kwa bahati nzuri mataifa kama Urusi tunafanana katika maeneo mengi ikiwemo heshima, wajibu na uwajibikaji kwa watu na taifa. Tukashiriki uchaguzi, ni dhahiri kuwa taifa letu linaongozwa kwa misingi ya kidemokrasia na viongozi wake wanapatikana kwa njia ya kupigiwa kura ya ndio au hapana. Kupitia jukwaa hili tunawasihi Watanzania wote kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa amani na utulivu. Watanzania wanakumbushwa kuchagua viongozi watakaowaletea matokeo mazuri kupitia uwajibikaji wao kwao wenyewe. Tusikubali kuingia kwenye vurugu kwa kutoa mwanya au kwa rushwa, kwa kutumia aina ya kiongozi atakaye tutawala kwa kutoa rushwa. Ni adui wa haki mno, wajibu wa kuipinga kwa sauti nyofu. Hima tukajiepushe na haiba ya kuchochea vitendo vya machafuko kwa sababu ya matakwa ya mtu au kikundi cha watu fulani. Tanzania itajengwa na Watanzania ambao ni wewe na mimi, tushikamane. Watanzania wenzangu, ninaomba niwakumbushe kuwa nyumba yetu ni Tanzania. Hivyo basi kila mmoja wetu ana kipande chake anachopaswa kukijenga ili kusudi nyumba yetu ipate kung'ara kiuchumi na kidiplomasia, kijamii na kiutamaduni. Pia tuonapo serikali, taasisi binafsi, mtu wa kikundi fulani kinachojitolea kufanya matukio kama haya kwa ajili ya wengine, basi iwe chachu kwetu washiriki. Tujiulize, je, unaweza fanya kitu gani kupitia taaluma au vipaji mlivyo navyo, nafasi au hali zenu, ili kuwainua wenzetu na taifa pindi tuwapo ndani na nje ya Tanzania. Niwaombe sana hali iwe swali la kuondoka nalo eneo hili na likatuongoze kufanya mambo makubwa zaidi. Uwezo huo upo na tunaweza tukiamua kutoka moyoni. Zaidi nitamatishe kwa kushukuru wewe mgeni rasmi, Mheshimiwa Balozi na Mheshimiwa Balozi wa Urusi nchini Tanzania na kurugenzi ya Abdadi Foundation, taasisi tanzu, wageni waalikwa mbalimbali, mabibi na mabwana. Mwami Mwiza, Nyakumva Nyakubaho, Nyakasagi, Nyakukomera, ilagiza umwami wacu mwiza, tuzanye isengerezo yacu kwaba bana ubahezegire. Ewe Mwami Nshushi, Mwami Ntale, Mwami Kimenyi n'abami bose, murakoze cyane. Asante.
Hatujivunii utajiri wala mali. Tunachojivunia ni utamaduni wa babu wa babu zetu na bibi wa bibi zetu, na huu ndio urithi wetu.